Nyota wa zamani wa filamu na mwanasiasa wa India, Baba Siddique, ameuawa kwa kupigwa risasi katika mji mkuu wa kibiashara Mumbai. Watu wenye silaha walimfyatulia risasi Baba Siddique aliyekuwa na umri wa miaka 66 karibu na ofisi ya mwanae ambaye pia ni mwanasiasa, kulingana na ripoti za vyombo vya habari ndani ya nchi hiyo. Baada ya tukio hilo, watu wawili tayari wametiwa mbaroni kuhusiana na mauaji hayo. Siddique alikuwa waziri wa zamani wa eneo hilo, ambapo kabla ya mauti kumkuta alikuwa mwanasiasa mkuu katika jimbo la Maharashtra ambalo linatarajiwa kufanya uchaguzi wa bunge mwezi ujao. Mwezi Februari alijitenga na chama cha Congress, chama kikuu cha upinzani cha India, na kujiunga na chama cha National Congress Party NCP, ambao ni sehemu ya muungano unaoongozwa na BJP. Naibu Waziri Mkuu wa Maharashtra Ajit Pawar kutoka chama kimoja na Siddique amesema ameshutushwa na shambulio hilo. Siddique alijulikana kwa karamu za kifahari na kuwa na mahusiano ya karibu na wasanii wa Bollywood. Tukio hilo la ufyatuaji risasi lilitokea wakati ulinzi ukiwa umeimarika katika eneo hilo kutokana na tamasha kubwa la Wahindu mjini humo. Vyama vya upinzani vimeikosoa serikali kwa kusema kuwa kulikuwa na dosari kubwa katika usalama, huku serikali ya jimbo hilo ikiahidi kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo. Ingawa washukiwa wawili wametiwa mbaroni, ila bado polisi wanamsaka mshukiwa wa tatu, huku baadhi ya vyombo vya habari vya India vikiripoti kuwa washukiwa hao wamesema walikuwa wa genge linaloendeshwa na mhalifu Lawrence Bishnoi ambaye kwa sasa anatumikia kifungo jela kwa kuhusika katika kesi kadhaa za mauaji, ikiwa ni pamoja na mauaji ya rapa wa India Sidhu Wala mnamo mwaka 2022. Ufyatuaji huo umekuja wiki kadhaa baada ya maelezo ya usalama wa Siddique kuboreshwa kufuatia vitisho vya kuuawa. Hii ni Mzalendo News.